Ambazo ziko hapa tuweze kuzikamilisha, ndio mambo iweze kusonga mbele. Nimeona kuna viongozi wengine wanasema hiyo mpango ya kujenga barabara hizi zote ati mimi nimetangaza ati haiwezekani. Mimi nataka niwaambie wale, nyinyi ndio hamuwezi, lakini sisi tunaweza. Tunaweza ama hatuwezi? Tunaweza ama hatuwezi? Na sio shida si wao, shida ni mpango hawana. Sasa mimi nataka nikuulize mtu wa Kiambu, wewe sasa kama unangojea mtu akuje akupangie barabara ya kwenda kwako, kwa sababu barabara ya kwenda kwako bado ni vumbi na bado ni ya matope, unamngojea akuje akupangie. Yeye mwenyewe huyo ambaye unamngojea, yeye mwenyewe amekuwa kwa uongozi miaka 50. Barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi na matope. Atatoa wapi akili? Kama amekosa akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake, atatoa wapi akili ya kupanga barabara ya kwenda kwako? Ndio mnaona wanasema ati haiwezekani, because they have never planned anything. Siasa tu ya kusumbuana, siasa watu wanawapigia makofi, maneno ya bure. So mimi nataka niwaeleze watu wa Kiambu, hii mpango yote mimi nawasihi, nawaomba. Wakati niliwaeleza tutajenga manyumba, tutajenga masoko, tutajenga hostels, wengine hawakuamini. Wakati niliwaeleza tutapunguza gharama ya mbolea from 5, 6, 7,000 mpaka 2,500, wengine hawakuamini. Wakati niliwaeleza ya kwamba tutaajiri walimu kwa sababu hatutaki mtoto wa Kenya abaki nyuma kwa sababu mzazi wake hana uwezo na kule shuleni kuna msongamano ya watoto, wengine hawakuamini. Lakini leo we have hired a record number of teachers, we have reduced the cost of farm inputs, we have built 240,000 houses going on, we have built 400 markets in Kenya, we are building hostels for 180,000 students in Kenya. Na hiyo sio story, hiyo ni kazi inaendelea. Si tutaenda kuangalia ya Kamwangi hapa saa hizi? Nyinyi mumeona soko ya Kamwangi ama hamjaona? Mumeona? Na ya Gatukuyu na ya Kanyoni mumeziona? Si zinaendelea? Hapa Kiambu tunajenga soko 30, 30 new markets in Kiambu County. Na nafanya hivyo kwa sababu niliongea na kina mama mboga, wakaniambia tunafanya kazi mahali kuna jua, kuna matope, kuna vumbi, hakuna stima, hakuna mahali ya choo, hakuna mahali ya usafi. And that is why tunajenga haya masoko. Na tumeweka pesa ya serikali Kiambu County. Nataka mnisikize kwa makini. Hakuna county iko na pesa nyingi ya housing kuliko Kiambu County. Hapa Kiambu tumeweka pesa 48 billion in Kiambu County. 40 billion ya affordable housing, 4.5 billion ya masoko yenu, and another 3.2 billion ya mambo ya hostels ya vijana wasomi wa hapa Kiambu County. And that is just in the last 3 years. Hiyo kazi tukiendelea na hivyo, miaka 5 mtaona vile tofauti itatokea. Miaka 10 mtaona vile tofauti itatokea. And that is how we are going to change our country. Nyinyi mnanielewa jameni? So mimi nawaomba watu wa Kiambu tutembee pamoja, tushirikiane ili tuweze kubadilisha nchi yetu ya Kenya. Mimi niko na imani kubwa sana, na asante askofu kwa kutunenea neno la Mungu. Huyo askofu amesema vizuri ya kwamba Mungu yule ambaye alikupatia hiyo kazi uko naye atahakikisha kwamba umefaulu. Na mimi nataka niwaambie nyinyi viongozi hapa na nyinyi wananchi, yule Mungu ambaye ametuweka Kenya hii ndio Mungu atatusaidia tubadilishe hii nchi itoke third world ikuwe first world. Na itafanyika. I want to promise you. Msikuwe na wasiwasi, hii itafanyika. Tutabadilisha hii nchi. In our lifetime we are going to change This country. Mimi niko na imani na tuko na mpango ya kukamilisha kazi hiyo. Mimi nataka niwashukuru pia watu wa Kiambu kwa sababu nilisimama hapa Kamwangi nikawaambia tutabadilisha mambo ya UHC ama ile ilikuwa ya NHIF kwa sababu ilikuwa ya watu wachache, watu milioni 8. Leo tuko na SHA ambayo imesajili wananchi milioni 28 na tunasongesha kila siku wananchi 20,000, 30,000 wanajiandikisha. Hapa Kiambu, this Kiambu County, in the last one year tumetuma pesa kutoka kwa SHA 4.4 billion shillings in Kiambu County. Tuko na equipment ya watu wa Kiambu, zile hospitali zenu zote tuko na equipment. Tutakubaliana na gavana wa Matangi, hizo equipment tulete kwa mahospitali yenu hapa. Tuko na equipment ya bilioni 5 ya Kiambu County, kwa sababu hatutaki mwananchi aende hospitali akose tena kwa hospitali ati hakuna vifaa ya kuwatibu, na lazima tumalizane na shida ya kukosekana kwa madawa kwa mahospitali yetu. So this is a whole of society endeavor. Ndio mimi nawauliza, msikubali mambo ya migawanyiko, tuungane, tushirikiane, kwa sababu tukishirikiana ndio tunaweza kufaulu kama wananchi wa Kenya. Mimi nawashukuru sana wana Kiambu. Mbali na hizo kazi zote ambazo tumesema, kuna yale viongozi wetu wa kanisa wametuambia. Leo nimekuja hapa kwa kanisa letu la Karuri na nimeangalia wamefanya kazi mzuri. Nilikuwa nimetuma huyu majority leader akakuja akafanya harambee pale, na leo mi naona kweli kuna kazi imefanyika. Sasa wameniita nikuje nisukume ile ya mwisho, si ndio? Tutasaidiana tumalize hiyo kazi, ndio tukuje tufungue kanisa. So mimi nimefika hapa, tutapangana vile mnajua. Nataka nikubaliane na askofu mkuu, Askofu Mudhuri, ya kwamba tuko na college ambayo tunajenga pale Kamulu. Kuna pesa niliwaahidi na nilikuwa nangojea sehemu yenu. Sasa nasikia sehemu yenu mumetimiza. Sasa sehemu yangu ile milioni 50 mkujie Wednesday, mwende mumalize hiyo college, mwende mumalize hiyo college, alafu ndio tuwe na wanafunzi kuanzia Januari kule na kwenda mbele, na tutashirikiana namna hiyo. Watu wa Kiambu tunakubaliana? Nimesikia Mama Gitau, kiongozi wa kina mama, simumpigie makofi huyo mama. Yaani huyo mama ameandika speech. Hakuna mambo ya mchezo hapo. Ameandika speech na amesoma kabisa hapo. Pongezi mama.